Mahali hapa ni kwa sababu ya utukufu wa jina lako kuu. Ninaomba roho yako ya neema iwe juu ya kila mmoja. Ninaomba roho yako isimame kumfundisha kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakuomba ufinyange moyo wa kila mmoja, finyanga mawazo ya kila mmoja, uisha roho ya kila mmoja, ukaifanye tofauti kwa namna ya pekee sana. Ninalibariki jina lako, ninalitukuza jina lako, ninasema asante katika jina la Yesu, amen. Haya, tuimbe wimbo wetu sasa. Amenitendea, amenitendea, unanie, unanie, amenipa wema, amenipa wema, unanie, ima, unanie, ima, nitamuimbia, nitamuimbia, unanie, unanie, nitamuabudu, nitamuabudu, unanie, nitamuabudu, unanie, nitamuabudu. Amen. Bwana Yesu akubariki sana. Bwana Yesu akutendee mema. Naomba tufungue kwanza Zaburi. Naomba tufungue kwanza Zaburi, tumuombe Bwana sala hii kwanza. Amen. Zaburi ya 51. Zaburi ya 51. Funika macho yako, weka mkono wako kifuani, unifuatishe sala hii. Unajua, tunapokuwa tunaishi siku 7 za wiki ni nyingi sana, siku 6 zote ni nyingi sana. Kuna mahali tunamkosea Mungu katika mawazo au katika kunena, amen, au katika kutenda jambo lolote. Tunamkosea Mungu na tunapaswa kabisa kumtukuza Mungu na kusema, Mungu asante, tunaleta mioyo yetu kwako ili utuangalie. Fuatishe maneno haya kwa sauti kuu. Amen.
Amina.
Sema, e Mungu unirehemu.
Ee Mungu unirehemu.
Sema tena, e Mungu unirehemu.
Ee Mungu unirehemu.
E Mungu unirehemu.
Ee Mungu unirehemu.
Sawa sawa na fadhili zako,
Sawa sawa na fadhili zako,
kiasi cha wingi wa rehema zako,
kiasi cha wingi wa rehema zako,
uyafute makosa yangu,
uyafute makosa yangu,
unioshe kabisa na uovu wangu,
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 unitakase dhambi zangu,
unitakase dhambi zangu,
maana nimejua mimi makosa.
maana nimejua mimi Makosa yangu na dhambi yangu ii mbele yangu daima.
Yangu na dhambi yangu ii mbele yangu daima. Nimekutenda
Nimekutenda dhambi wewe peke yako.
dhambi wewe peke yako. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako, na kufanya maovu mbele za macho yako.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako, na kufanya maovu mbele za macho yako.
Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu.
Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu.
Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri.
Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri.
Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi.
Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi.
Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi.
Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi.
Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote.
Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, usifute hatia zangu zote.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee.
Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee.
Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi, unitegemeze kwa roho ya wepesi.
Unirudishie furaha ya wokovu wangu. Unitegemeze kwa roho ya wepesi, unitegemeze kwa roho ya wepesi.
Nitawafundisha wakosaji
Nitawafundisha wakosaji
njia zako, nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako.
njia zako. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako.
Ee Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaziimba haki yako, na ulimi wangu utaiimba haki yako.
Ee Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaziimba haki zako, na ulimi wangu utaimba haki yako.
Ee Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako.
Ee Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako.
Maana hupendezwi na dhabihu, au ningetoa, wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa.
Maana hupendezwi na dhabihu, au ningetoa, wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa.
Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka.
Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka.
Ee Mungu, hutaudharau.
Ee Mungu, hutaudharau.
Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako,
Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako. Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako.
Uzijenge kuta za Yerusalemu, ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo utakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako.
Uzijenge kuta za Yerusalemu, ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo utakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako.
Mshukuru hapo Bwana, mwambie asante kwa kunisamehe.
Baba, asante kwa muda na wakati wa Bwana, kwa ajili ya msamaha wako.
Baba, asante kwa sababu
Naomba e Bwana ukafute kila pengo lililo ndani yangu.
umesamehe nafsi zetu, kwa sababu katika siku saba, siku sita za wiki tunayo mambo mengi tunayoyawaza, tunayo mambo mengi tunayoyafanya.
Naomba e Bwana ukatoe kila jambazi na ngome yangu. Ninaomba e Bwana utakaso wako na baraka ya juu ya maombi yangu. Ukaniongoze Bwana na uweza wako na neema. Kila njia nilizozitumia, kila maneno niliyoyanena, kila kazi nilizozifanya nilipo kinyume nao, e Bwana, ninaomba ukanifunike na kunilinda, kaniepusha e Bwana katika hatari zote za mwili na za roho.
Baba, tunaomba ukatujalie neema machoni pako kwa furaha na upendo wako. Baba, ninaomba utuongoze kwa rehema, utuongoze kwa upendo, utuongoze kwa baraka, katika jina la Yesu Kristo.
Achilia uweza wako na neema, nguvu zako na miujiza Baba, ukatamalaki katika jina la Yesu na kuomba yote nikisema amen.
Na kushukuru Yesu katika damu ya mwana kondoo. Amen.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi. Unapoomba rehema, ujue unakomboa nafsi yako na mume wako na watoto wako. Unapokosa kuomba rehema, maana yake unaweka hatari ya shetani kuchukua nafasi na kutawala moyo wako na familia yako na nyumba yako na mume wako. Lakini Unapoomba rehema, maana yake umemtukuza Mungu aliye juu. Na kama umemtukuza Mungu aliye juu, basi ujue kabisa Mungu atakuja afanye wokovu kwenye nyumba yako. Tunaelewana watoto wa Mungu? Tunaelewana watoto wa Mungu? Ninaomba tufungue kitabu kile cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2, tunaanza na mstari wa 3. Alafu Mungu atatupa neema ya kuendelea zaidi kiroho. Amen. Mwambie jirani yako sasa tulia. Sauti yako naona iko mochwari. Kama sauti yako haiko mochwari, hebu toa sauti kwa Bwana tuone. Mwambie tena sasa tulia. Moyo wako utulie mbele za Bwana. Maana sasa uko mbele za Bwana. Bwana anataka kusema nawe. Utulie sasa. Amen. Naomba usome. Nisomee mstari ule
Watatu.
wa 3, sura ya 2 mstari wa 3. Biblia inasemaje?
Anasema tena,
Ehe.
ulikuwa na subira na kuvumilia.
Ndio. Biblia inasema tena ulikuwa na subira na kuvumilia
kwa ajili ya jina langu,
kwa ajili ya jina langu mimi,
wala hukuchoka.
Wala hukuchoka.
Lakini nina neno juu yako.
Anasema lakini nina neno juu yako. Mungu anasema nina neno juu yako,
ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka,
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu,
ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza.
Ukayafanye matendo ya kwanza.
Lakini usipofanya hivyo,
Lakini usipofanya hivyo, ninakuja kwako,
naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake.
nami nitakiondoa kinara chako mahali pake.
Usipotubu.
Usipofanya nini?
Usipotubu.
Usipotubu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka niongee na wewe mambo ya kiufunuo ya kimungu. Siri ya Mkristo au siri ya mtoto wa Mungu ni toba. Hiyo ndiyo siri yake kuu. Ukiona mashetani yanamwogopa, ukiona wachawi wanamwogopa, ukiona mizimu inamwogopa, ukiona kuzimu inatetemeka kwa ajili yake, ni kwa sababu siri ya mtoto wa Mungu ni toba. Ikikosekana toba kwenye maisha yako, amen, shetani anaweza akakufanya vyovyote anavyotaka kukufanya. Ana uwezo wa kufanya chochote akitakacho, kwa sababu watu wasiotubu ni mali ya shetani. Amen. Ndio watu wasiotubu. Ndio maana unaona Injili au neno la Mungu linatutaka tutubu, linataka watu watubu, waache dhambi, watubu, ili uwe salama, ili uwe na neema, ili uwe na kibali mbele ya Mungu.
Panahitajika toba tu peke yake.
Amina.
Si tunaelewana vizuri?
Amen.
Nataka niwape kisa kimoja cha mtu mmoja na mdogo wake wanaitwa Kaini na Abili. Kaini na Abili walikuwa ni watoto wa baba mmoja. Baba yao alikuwa ni Adamu, mama yao alikuwa ni Hawa. Hawa watoto walijifunza kumcha Mungu, wakawa wa Mungu, wakafundishwa kuijua madhabahu ya kwamba Adamu aliwafundisha watoto wake ya kwamba madhabahu, ukitaka kuongea na Mungu, ukitaka Mungu ashuke, lazima uwe na sadaka ya kumpa Mungu kwenye ile madhabahu. Maana yake utamshusha Mungu, atashuka, atakusikiliza, atakidhi mahitaji yako, atakamilisha mahitaji yako yote. Kaini na Abili wakakubali maneno ya baba, maneno ya mama, wakajifunza kumcha Mungu, wakisogea mbele za Bwana na sadaka zao wakiwa wamezisogeza kwa Bwana. Amen.
Amina.
Lakini siku moja Kaini alikuwa ni Mkristo sawa na Abili alivyo Mkristo. Hawa walikuwa ni Wakristo kwenye nyumba moja ya baba mmoja. Amen. Unajua Adamu alimwakilisha Mungu, Hawa aliliwakilisha kanisa. Na hata leo hii mwanamke siku zote analiwakilisha kanisa. Unaposema kanisa, maana yake unasema mwanamke. Unaposema Mungu, maana yake unasema mwanaume. Kwa hiyo Abili na Hawa walikuwa ndani ya kanisa moja, wametokana na kanisa moja. Kanisa ndilo linalozaa, sio mwanaume. Mwanaume anaongoza kanisa. Kwa hiyo Adamu alikuwa ni kiongozi wa kanisa, aliliongoza kanisa ambalo ni Hawa. Halafu lile kanisa likazaa washirika wawili, ambaye mshirika wa kwanza kuwa kwenye lile kanisa alikuwa ni Kaini, wa pili alikuwa ni Abili. Si tunaelewana vizuri? Wa pili alikuwa ni nani? Hebu sema Abili. Abili. Washirika wa kwanza kwenye hii dunia, wa kwanza kwenye kanisa walikuwa wawili, Abili na Kaini, ndio walikuwa washirika wa kwanza katika dunia, sio mwanadamu wa kwanza. Mshirika wa kwanza au washirika wa kwanza kwenye hii dunia walioonyesha ibada ya kumcha Mungu na sadaka zake Mungu kwenye mikono yao walikuwa ni watu wawili tu, Kaini na Abili. Ndio kanisa la kwanza. Sema amen. Hilo ndio kanisa la kwanza. Sasa ndani ya Wakristo hawa, ndani ya kanisa hili kulikuwa na Mkristo wa kwanza ambaye yeye moyo wake ulikuwa unampenda Mungu. Alikuwa anatoa sadaka, hahesabu gharama ya sadaka anazotoa, wala hawazi kiwango anachomtolea Bwana. Yeye alikuwa amejifunza moyo wa kweli, ule moyo wa milele wa Mungu wa kumcha Bwana na kujua hapa ndiyo nyumbani kwangu, hapa ndiyo nyumbani kwa baba yangu. Kama Yesu alivyomwambia mama yake na baba yake akasema, ninyi mmenizaa, tangu mmenizaa hamkujua kwamba imenipasa kushinda nyumbani mwa baba yangu. Habili alikuwa na moyo wa Kristo. Habili alikuwa na moyo kamili wa Kristo. Alipokuwa anamcha Mungu kwa sadaka zake, alimpa Mungu sadaka kwa moyo, alifanya ibada kwa moyo, alijua haya ndiyo maisha yangu, hapa ndipo ambapo napokelewa na Mungu, na siku ya mwisho katika nafsi yangu nitarudi kwenye mikono ya Bwana.
Amina.
Sisi tunaelewana vizuri? Ongeza tena amina yako kama umenielewa. Sema tena amina. Sema amen.
Amen.
Lakini huyu Mkristo wa pili mmoja, yeye alikuwa anamtolea Mungu sadaka, halafu anafika mahali anasema kila siku natoa sadaka, kila siku natoa sadaka, sioni matokeo. Kila siku nabeba sadaka, sioni matokeo. Leo naenda kumpelekea vilivyooza. Bwana asifiwe. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza. Maana unaweza ukasema kwamba nabii anaongeza chumvi, mimi nakuongezea neema ya kumjua Mungu. Amen. Na kwa sababu mimi ni chumvi, lazima nikuongezee chumvi. Sema amen. Mimi ni chumvi ya ulimwengu, ndio kazi yangu. Nikibeba neno la Bwana nilibebe katika sera zinazokubalika. Sema amen. Bwana inuliwe sana. Bwana atukuzwe sana. Mwanzo 4 mstari wa kwanza.
Adamu akamjua Hawa,
Adamu akamjua Hawa mkewe,
naye akapata mimba,
naye alipata mimba, alimzaa Kaini.
akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanaume
Akasema, nimepata mtoto mwanamume.
kwa Bwana.
Sio alipata kwenye mizimu kama wengi wanavyofikiri kwamba Kaini alipatikana kwenye mizimu au mashetani au alikuwa mtoto wa shetani. Alikuwa mtoto wa Mungu, alikuwa mwana wa Mungu, ametoka kwa Mungu. Na Hawa akasema, akamshukuru Bwana, nimepata mtoto kwa Bwana anaitwa Kaini. Hakwenda kwa mganga wala kwa waganguzi, alipata mtoto kwa Bwana. Mtoto ametoka kwa Bwana. Kapata mshirika wa kwanza aliyeokolewa, katoka kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Ehe.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Biblia inasema akaongeza akamzaa ndugu yake anaitwa Habili.
Habili alikuwa mchunga kondoo
Habili yeye alichagua kuwa yeye ni mchungaji wa kondoo za mbinguni.
na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Kaini yeye alichagua kwamba mimi sitaki uchungaji, nitakuwa na sali kanisani, natoa sadaka, ila mimi nitakuwa mkulima tu. Yeye akachagua namna hiyo. Lakini wote ni watoto wa
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi
Ikawa hatimaye mtoto wa kwanza akaleta mazao ya ardhi, sadaka kwa Bwana.
sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake
na sehemu zilizonona za wanyama.
na sehemu zilizonona. Lakini kwa Kaini haisemi alileta sehemu ya mazao yaliyonona, inasema akaleta sehemu za mazao ya ardhi katika ukulima wake, ikaishia hapo mbele za Bwana. Huyu naye akaleta sehemu za wanyama walionona, sio wamekaangizwa na kupikwa, wazuri, wanene, wenye afya, wanaopendeza, wasio na doa wala kilema. Ehe.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Unaweza ukaona ikiwa kama Kaini alibeba sadaka ikapelekwa mbele ya Bwana, sadaka ya ardhi, sadaka ya mazao yake, na Mungu hakuyapokea. Unafikiri kwamba yalikuwa mazuri? Biblia inasema asomaye na afahamu. Mungu anapokea sadaka ya unga. Sadaka, hujasoma kitabu kile cha Hesabu 18 mstari wa 8. Anapokea sadaka ya unga, yote si mazao yale. Kaini alipoleta sehemu ya mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana, hayakuwa mazao yaliyokamilifu, yalikuwa ni mazao yaliyooza, yaliyopungua. Kama ni mahindi yalikuwa yamepungua, kama ni miogo ilikuwa imeoza, kama ni maparachichi yana manundu manundu na vidonda, yameoza upande.
Ndio akamletea Bwana yale mengine, yeye ana kazi nayo. Kama ni mahindi haya ana kazi nayo, kama ni maembe haya ana kazi nayo, anachagua yale ambayo yameozaoza anampelekea Bwana. Mazao ya ardhi. Alipeleka mazao ambayo hayakuwa na ukamilifu, hayakukamilika. Alipeleka sadaka ambayo haikuwa na ukamilifu, haikukamilika. Biblia inasema Bwana akamtakabari Habili ambaye ameleta vitu vilivyonona. Unaonaje wewe mwenyewe Mungu ukaamka asubuhi unamwona rafiki yako anakuambia, Bwana, nimenunua jana viatu hivi vipya, nimeletewa. Sasa mume wangu aliniletea akijua vinanienea. Uona hivi mguu hauingii vidogo. Nikaona rafiki yangu ana mguu unaolingana kiatu hiki, kama kitamfaa asiafae. Ameleta kiatu kipya, kimeletwa usiku wa jana. Yeye amekijaribu, mguu haujaingia. Akaona siwezi kukiuza, siwezi, ninampa rafiki yangu. Wewe unakuta analeta na karatasi zake, sio na mfuko wake. Unafungua, unaona kiatu ni kipya. Moyo wako mwenyewe utakaposema asante, itatoka asante kwenye kichwa au kwenye moyo?
Kwenye moyo.
Itatoka kwenye kichwa au kwenye uhai wa moyo wako? Baraka zile zinakuwa za kweli. Lakini hebu jaribu kuangalia kama akileta ndala zilizotoboka au yeboyebo iliyotoboka. Hapo akakwambia, Bwana, nimeona mimi nimenunua vipya, wewe malizia malizia hivi.
Utajisikiaje?
Mnasemaga asante. Mimi sisemi asante. Na utakapokwambia viweke hapo, utavikuta hapo hapo. Kila siku vitakuwa hapo hapo. Bwana asifiwe. Wewe uniletee yeboyebo zilizoisha, wewe umechukua mpya. Nakwambia sawa baba, asante sana. Napokea naweka hapo, utavikutaga hapo. Bwana asifiwe sana. Wewe unapenda kitu kipya, unafikiri mimi sipendi kitu kipya? Unapenda kitu kizuri, unafikiri mimi sipendi kitu kizuri? Sijui kama mnaelewa. Kama Kaini alipenda kubaki na mazao mema, unafikiri Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na kuikuza ile mbegu ambayo yeye amekwenda akapanda kwenye shamba, unafikiri yeye Mungu hapendi kitu kizuri? Ndio maana akafanya upande mbegu ili kitokee kilicho chema, kwa sababu yeye anapenda vyema na anapenda kuwapa watu wake vilivyo vyema. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana watoto wa Mungu? Usimpe rafiki yako kitu cha ovyo ovyo. Ukiona na shida ya mboga, usimpe kwenye kabakuli tu mboga tulitolala juzi, unapashaga pasha kuli. Ulipika asubuhi juzi, ukapasha mchana, ukapasha na usiku, tukabaki tumeamka leo unapasha asubuhi, unapasha na mchana, ndio unachompa. Sijui kama tunaelewana. Usimpe mwenzako kilicholala. Kama wewe una kitu kipya, mpe kile unachopenda. Si tunaelewana vizuri?
Amina.
Tunaelewana? Labda yeye akute unakula kitu kile cha jana, kwambie nipe hata hiyo hiyo. Utakulaje kitu kilicho cha jana nikupe hivi hivi? Sio kizuri na nipe hivyo hivyo basi mpe, kwa sababu amependa, atakubariki katika hivyo hivyo. Si ametaka? Amen. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana watoto wa Mungu?
Amen.
Endelea mama. Anasemaje? Bwana akamtakabari nani?
Nasema akamtakabali kwa sadaka yake. Nianze huku nyuma.
Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa namba 5.
Soma sasa.
Lakini umenirudisha nyuma tena namba 4 maana.
Bwana akamtakabari. Yaani naposema soma tena, maana yake nataka kusome hapo ninapopasema.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake. Yaani akamtakabari, akamkubali Habili, akamkubali. Unajua mtu anatenda jambo zuri, Mpaka moyo wako unafika mahali unasema aisee, nimekukubali. Biblia inasema akamkubali Abili na sadaka yake. Yaani akamkubali yeye aliyeleta sadaka katika moyo wa kweli, alafu akaikubali na sadaka yake. Kamuulize Kornelio, siku ukifika mbinguni mwambie Bwana alijitokezaje? Akamwambia aisee, yani unapomtolea Mungu ulitakiwa umtolee Mungu bila kuhesabu, kwa sababu yeye alipokuja kwangu alisema sala zako na maombi yako, sala zako na sadaka, sala zako na sadaka zako. Kwa Mungu anakukubali kwanza wewe, halafu anakubali zile sadaka zako, kwa sababu zile sadaka zimekuja kwa moyo, zimekuja na mtu mwenye moyo wa kupenda. Lazima Mungu akukubali. Somee kitabu cha Kutoka, halafu tutarudi hapo mwanzo. Kitabu cha Kutoka 25 mstari wa kwanza. Nisomee kitabu kile cha Mwanzo.
Bwana akanena na Musa.
Ni kitabu cha Mwanzo cha Kutoka.
Kutoka 25 mstari wa kwanza.
Kutoka 25 mstari wa kwanza.
Bwana akanena na Musa
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake unampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu.
akawaambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu.
Okay, tulia kidogo mama. Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli useme na kuambia, Bwana atatwaa sadaka yake kwenye mikono yenu. Bwana atatwaa sadaka kwenye mikono yenu. Sadaka yangu iko kwenye mikono yenu, na mtatwaa kwa kila ambaye moyo wake wampa kupenda, kwamba mtatwaa sadaka yangu kwake, kwa mtu ambaye moyo wake unanipenda. Ndiyo tafsiri. Kila ambaye mtu ambaye moyo wake unanipenda mimi, ndiko mtachukua sadaka. Usichukue sadaka kwa mtu ambaye hanipendi. Ndiyo tafsiri, kwa sababu sitamkubali. Jamani, tunaelewana vizuri? Ukitaka kwenda mbinguni lazima umlingane Mungu. Kuna wengine wamefika mahali wanasema hatuwezi kutoa sadaka kwa sababu Yesu alitolewa sadaka. Hao wamekufa, tena ni mashetani waliolaniwa. Ni mashetani. Hata kama mnamuona amebeba Biblia, huyo ni shetani, tena amelaniwa. Yesu ndiye amekuja kutufundisha sisi kutoa sadaka zaidi kuliko alivyokuwa mwanzo anawafundisha wanadamu kupitia manabii na mitume. Adamu alijua siri ya kwamba tumempoteza Mungu. Jinsi ya kurudi kwa Mungu lazima uwe na kitu katika mikono yako. Ndiyo maana Yesu anasema usiende nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Maana yake unatengeneza upendo wako na Mungu, unatengeneza uimara na unaonyesha kumlingana Mungu, unalingana na Mungu katika kile kinachoitwa wokovu, katika upendo wake Mungu. Bwana asifiwe. Wewe kaangalie mwanaume aliyekosana na mkewe, alafu anataka kurudisha ile amani, alafu anaona mke bado moyo wake uko nganganga, wakiongea hawaelewani, wakiongea hawaelewani. Anaenda kwa mzee mmoja, ambia mzee, mimi naona. Anambia hebu nenda bwana, siku hizi mwanamke apigwi na ngumi na maneno, nenda tu kanunue kakanga, nunua tu chipsi, nyama, si wanapendaga wamama tu kukukuku, achukue tu tumapaja tu weka kwenye chipsi, utaona utasikia ui. Yaani alikuwa amenuna, lakini baada ya kula tule tuwili tupaja au tutatu takagonga na nini ile tu tomatoes na Na tupilipili, si chachandu zile. Amemaliza tu kula. Utasikia baada ya muda ukitoka tu nyumbani hivi, weka nyuma ya nyumba hata kwa rafiki yako kule. Alafu utashangaa rafiki akisha kuja pale utasema, yaani mwenzangu leo si nimekula mwenzangu. Bwana asifiwe sana. Tayari amani inakuwa imeshafani. Sasa ukisharudi ukaja ukamwambia mke wangu naomba maji ya kuoga, utashangaa napeleka. Wakati saa ile ukimwambia nipe maji ya kuoga ilikuwa ni ngumu. Wote mmenuniana kama maroboti hayaongei, kwa sababu najua nikiongea mwenzangu tu naamsha dude. Sasa hili nisije nikaamsha mzimu wa kijiji, ngoja ninyamaze. Sasa anakwenda anaomba msamaha kwa kuleta tukuku, tumapaja, kakanga au kakitenge. Maana yake sadaka ya kurejeza amani imepatikana. Utaona moyo wa mama unapooza, unatulia, unapoteza ile hali ya kukuchukia. Au ni mume, lazima mama atafanya kitu fulani kimrejeze mume kwenye hali ya kawaida. Lazima sadaka ifanyike ya kufanya jambo fulani. Na ukitaka mke wako awe anasahau yote uliyokuwa unamfanyia, kama ulikuwaga na madanga ukaacha, asahau, inabidi uwe unatafuta mema ya kutenda kila wakati. Sadaka zako zisipungue. Kama ulivyokuwa unaonga malaya, endelea kumuonga mama nyumbani, mkeo. Unaonga kila wakati, akikaa akisema tu baba fulani, ambia haya, chukua buku, kunywa soda, chukua 5,000 ikanunue makambale pale, sijui ikafanye hivi. Yaani ufanye moyo wake ujae na mema, asahau mabaya. Kama mabaya yalikuwa mengi kwenye moyo wake, ujue hatasahau mabaya, ila mema atakuwa naye sawa, hata kama umetenda asubuhi. Akiona tu umeenda umechelewa kurudi, ameanza tayari.